Guest speaker today is our pastor, Brother Paul Mwangi. He's the one to bring the word of God to us today. Let's put our hands together as we welcome him in Jesus' name. Karibu.
Amen. Bwana asifiwe. Nashukuru our dad kwa kutoa hiyo good introduction. Nashukuru Bwana sana. Reverend, nakushukuru kwa sababu hiyo opportunity ambayo umenipatia kushare. I'm so grateful. I say thank you. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako karibu. Hata usimsalimie, mwambie tu karibu. Amen. Amen. Praise God. Nataka ni share kuhusu message. Reverend aliponiambia nitashare, nilikuwa nauliza nitashare kuhusu nini, but God has given me the word. Na hiyo naamini itakubariki katika jina la Yesu. Heading ya ujumbe wangu ni The Power of Decision Making. The Power of Decision Making. Deuteronomy chapter 30 verse 19. Verse 19 nasema, this day I call heaven, this day I call heaven and earth as witnesses against you that I have set before you life and death, blessings and curses. Blessing and curses. Na ukiendelea inasema, but choose life. God has set before us life and death, blessings and curses. But choose life. Wakati Biblia inapotueleza hivyo, Mungu anatueleza kwamba he has given us the ability to choose what we want. Before us there is life. Before us there is death. Before us there are blessings. Before us there are curses. What do you want? Unataka nini? Hiyo ndio kile kitu Mungu anauliza. Wewe unataka nini? Do you want a blessing or do you want a curse? Do you want life or do you want death? What do you want? Praise the Lord. And when I look at the scripture clearly, Mungu mwenyewe anasema, let the heaven be a witness today. Wacha mbingu ishuhudie leo kwamba kuna kitu nimeweka mbele yako. Sometimes as Christians, we fail to see what God has placed ahead of us because of the challenges that we go through. Kuna mambo tunapitia, kuna changamoto unapitia, kuna challenges unapitia, na kwa sababu ya hiyo challenges, you fail to see what God has placed ahead of you. And the Bible tells us clearly that God has set already before us blessings and curses, life and death. We can decide what we want. But the Bible encourages us and it says, therefore, choose life. Although there is death, do not take death, take life. Although there are curses, do not take curses. Go for blessings. I want to encourage you tonight. Go for blessings. No matter what comes your way, go for blessings. No matter what comes your way, go for life. Because already God has prepared life and blessings ahead of you. Mungu alikubariki hata kabla hujazaliwa. Angalia jirani yako, mwambie Mungu alikubariki kabla hujazaliwa. Wewe, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Now, there is something that I look in this scripture and I get to wonder. We are living in the time of COVID-19, where people are living in fear. Sometimes when we sleep and when we wake up, we see death. We think of death. But let me encourage you today. The Bible says that God himself has set before us life and death. We can reject death and choose life. And when we choose life, we will be able to live in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Joshua 24. Naona Joshua 24, Joshua 24, verse 14 na verse 15. Now fear the Lord and serve him with all faithfulness. Throw away the gods your forefathers worshipped beyond the river and in Egypt, and serve the Lord. Verse number 15. But if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourself this day whom you will serve, whether the gods your forefathers served beyond the river or the gods of the Amorites in whose land you are living. But as for me and my household, we will serve the Lord. Praise the Lord. That is a powerful declaration from a servant of God, Joshua, who was standing before the children of Israel. And when he looked at them, some of them wanted to backslide. Wengine walikuwa wanataka kurudi nyuma, kubackslide kwa sababu ya ile mambo walikuwa wanapitia. Na saa hiyo wako katikati ya jangwa, katikati ya Egypt na the promised land. Wakiwa katikati, Joshua akaangalia akaona hawa watu wengine wanataka kurudi Egypt, wengine wanataka kubackslide, wengine wanataka kuacha Bwana. Joshua akasimama akawaambia, ile miungu mlikuwa mnaitumikia kule Misri itupeni kando. Throw away your gods whom your forefathers served in the land of Egypt. Iwekeni kando hiyo miungu. Unajua wakati mwingine inasemekana watu wanaokoka, lakini kuna tumiungu tudogo watu wanabeba katika nafsi zao. Nataka niseme kwamba Bwana anataka ile tumiungu tudogo tunabeba tutuachilie kando ili tuweze kumtumikia Bwana. We have been called to serve God. My sister, you have been called to serve God. My brother, you have been called to serve God. I want to tell you, we must throw away the gods that we came from with them from Egypt, from the world. We must leave them so that we can be able to serve the living God. Na Biblia inasema hapa, inanifurahisha maandiko inasema, and Joshua said, if you are not willing to serve God, for me and my household, we will serve the Lord. Praise the Lord. Ninapenda hiyo maandiko sana kwa sababu wakati mwingine watu wanaweza kurudi nyuma, lakini maandiko na tu encourage, let us keep focus and keep moving forward. Tuangalie mbele, maana hapo ndiyo Bwana ametuitia. Lazima uamue, lazima ufanye uamuzi wa kutumikia Bwana. Serving the Lord is not an easy thing. We must make a decision. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoangalia maandiko, nina discover kitu kimoja. Life is full of decision making. That is the career you take, the business you want to do, the place where you want to stay. You always live in a place of making decision on a daily basis. We make a decision. We live a life of making decision every day. Even today, you have made a decision of coming to the church. Kuna mtu alitoka kazi akasema, mimi sitakuja kanisa, nitaenda nyumbani. That is a decision aliyefanya. Kuna mtu ambaye ameokoka na aliamua akasema kwamba mimi sitaenda church, wacha nikatembelee marafiki. Mwingine aliamua akasema, mimi nimechoka na wokovu. Wakati wa COVID-19, hata wakati watu waende kanisani, tumeambia tusiende, nitakaa nyumbani. Sunday ni siku yangu ya kulala. Hiyo ni decision umefanya. Nguo umevaa asubuhi ya leo, ulimake decision ni nguo gani utakaovaa. That is a decision you made. Whatever we do on a daily basis, it is a decision we make. Praise the Lord. Na nataka niseme kwamba every decision that you make, it has its own consequence. Angalia jirani yako, mwambie the decision that you make, it has its own consequence. Hiyo decision unafanya iko na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Utakula matunda yake, iwe ni mazuri ama ni machungu. Every decision you make has its consequence, either positive or negative. Praise the Lord. Desire to make the right decision as a believer. Bwana Yesu asifiwe. Hebrews chapter 11 verse 24 and verse up to verse 27. By faith, Moses, when he had grown up, refused to be known as the son of Pharaoh's daughter. He chose to be mistreated along with the people of God rather than to enjoy the pleasures of sin for a short time. He regarded disgrace for the sake of Christ as of greater value than the treasures of Egypt, because he was looking ahead to his reward. Verse 27. By faith, he left Egypt, not fearing the king's wrath, not fearing the king's anger. He persevered because he saw him who is invisible. Ninapoangalia maandiko, kuna kitu ambayo ninagundua. Utaangalia verse 24 na verse 27 zinaanza na neno by faith. By faith, verse 24 na verse 27 zinaanza almost with the same word. By faith Moses, when he was come to years, refused to be called the son of Pharaoh's daughter. He chose not to be called the son of Pharaoh's daughter. In this life, you have to choose what you want. In this life, you have to make the decision whether you will serve God or you will serve the devil. Whether you will come into the church or you will live a worldly life. You have a choice to choose. God has given you the power of making decision. He will never dictate what you will do and what you will not do. Mungu hatakulazimisha. He will not dictate to you what you will do and what you will not do. Even God will not dictate whether you live a righteous life or a sinful life. You have a choice. You are the one to choose to live a holy life in the world that is full of sin. You decide to live a holy life. You decide to live as a believer. As believers, we must live a life of faith. The Bible says, and the just shall live a life of faith. When I look at the Bible, the Bible says, by faith Moses, when he had grown up, he refused to be known as the son of Pharaoh's daughter. When I look at the life of Moses, the Bible says he lived 120 years. The first 40 years of his life, he spent in state house. Miaka yake ya 40 ya kwanza, kwa hiyo 120. Huyu mtu anaitwa Musa alikaa state house kwa nyumba ya Farao akiwa anakula vizuri, anakunywa vizuri, anaitwa mwana wa binti Farao, maana aliokotwa na binti Farao kule katika mto, naye akawa ako na nafasi nzuri ya kufurahia. Unajua state house hakuna shida. State house ukiwa mtoto wa president, wewe una privileges, hata unapewa security, unapewa guards, unapatiwa magari ya kupeleka shopping, kukupeleka shule, kukupeleka university, unapatiwa bodyguards wako na wewe kila wakati, wanakusimamia. Moses alienjoy hizo privileges zote for 40 years akiwa state house. Another 40 years, Biblia inasema kwamba alispend hiyo 40 years ingine katika wilderness, katika jangwa, hard life. Baada ya kudecide kukataa kuitwa mwana wa binti Farao, Biblia inasema kwamba ndiye alitoka kwa imani akaingia jangwa, akakataa, akasema mimi nimekatana na maneno ya state house, akatoka akawa jangwani for another 40 years. So 40 years ya kwanza amespend state house, 40 years ya pili akaspend katika wilderness, 40 years ya tatu pia akaspend katika wilderness akitoa wana wa Israeli kutoka Egypt akiwapeleka Canaan. He spent 120 years akakufa. Lakini the first 40 years ilikuwa ni state house, anakula vizuri with many privileges. Lakini akafika mahali akadecide, akasema mambo ya state house nimekataa. I want to follow what the Lord has called me to do. Praise the Lord. So nataka niseme my point, point one, nikupatie point one. Moses made a crucial and a deliberate decision not to be called the son of Pharaoh's daughter. He made a crucial and a deliberate decision. You must come to this point where you'll make a crucial and a deliberate decision whom you will follow in your life. Utafuata nani? Ni Yesu utafuata ama ni dunia utafuata? Wewe ni kijana, utafuata warembo ama utafuata Yesu? Wewe ni dada, ni pesa utafuata ama utafuata nani? Wewe ni mama, utawacha nyumba yako ama utakaa na nyumba yako? You have to make a choice. Kuna watu hata families wako kwa nyumba lakini wamedecide kuhama. Sema leo pastor after preaching, mzee wangu nitaenda nyumbani ni pack bag niende kwetu. Nataka ni encourage usiende, maana hiyo decision sio the right decision to make, it is the wrong decision. We need to make the right decision. Praise the Lord. When Moses made that decision, There are things that he discovered. Number one, the Bible says when he was matured, he discovered who he was. Alipokomaa, alitambua yeye ni nani. Hiyo ni number 1A. Number 1A, he discovered who he was. Akagundua yeye ni nani. Yeye si yule watu wanasemanga, yeye si yule mwana wa binti Farao. Akagundua yeye ni nani. When he matured, he discovered who he was. Number two, discovery number two, he also discovered the whole truth about himself. Akagundua ukweli wote kumuhusu. Yeye si Muegyptians, yeye ni Muisraeli. Akagundua the truth, akatambua the truth. Nataka niseme kama Wakristo lazima tu discover. Angalia jirani yako mwambie discover, discover, discover. Discover who you are. Wewe ni nani? Umeokoka ama hujaokoka? Wewe ni nani? Are you a Christian or an unchristian? Wewe ni nani? Wakati watu wana mock Christianity, have you discovered who you are? Have you discovered your identity in Christ? Wewe umetambua ukweli kuhusiana na maisha yako. He discovered the God-given ability within him. Akagundua kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Hata akiwekwa State House hatatosheleka. Hata akipewa mikate na chapati hatatosheleka. Hata akilishwa vizuri hatatosheleka. Akatambua kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Kuna mwito Mungu ameweka ndani yake. Nataka nikwambie kwamba kuna mwito Mungu ameweka ndani yako. There is a calling that God has put in your life. There is a God-given ability and mission that God has put in your life. When you realize that, your life will never be the same again. You'll be able to move forward in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. He also discovered that he was not an Egyptian, but a Hebrew boy. Akagundua yeye si Mumisri na yeye ni kijana Muibrania. Yeye anaitanishwa na jina la Bwana. Akaachana na mambo ya Kimisri na akatembea kama Muibrania. Praise the Lord. We need to grow to maturity for us to discover our God-given abilities and talents. Somebody said, growing old is mandatory, but growing up is a choice. Nataka uandike hiyo, my brother. Growing old is mandatory, but growing up is a choice. Kuzeeka, kukua na kuzeeka ni kawaida, hiyo ni lazima. Utazaliwa, hautakwama pale, utakuwa na utazeeka. Lakini kukua kiroho ni chaguo. Unaweza kuamua ukue kiroho ama usikue kiroho. You have a choice to make. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako mwambie you have a choice to make. Discover who you are. My point number 2. He chose to suffer affliction with the people of God rather than to enjoy the pleasure of sin for a season. Aliamua kuteseka. Musa akaamua kuacha mikate na nyama choma za State House. Akaamua kuteseka na watu wa Mungu kuliko kukaa Misri na kufurahia chakula cha State House. Akasema ni heri niitanishwe na hao watu, ni heri niitanishwe na hao Waisraeli, hata kama ni mateka, tutakaa na wao, tutakula na wao, tutatembea na wao. They are my brothers and sisters. Although they are in bondage, they are my brothers and sisters. We shall walk together with them. Musa akaamua. It is a choice. Unaweza kuamua ukulange vizuri, uishi vizuri, ununuliwe mandress, ufanyiwe kila kitu kizuri, uendeshe gari kubwa, ujengewe hata nyumba, but at the end of the day utakuwa kwa shida. Kwa sababu Biblia inasema kwamba na hiyo hazina ya dhambi, hiyo hazina ya dhambi ni ya a season. It is just for a season. Yeah? Starehe za dhambi is just for a season, for a short time. Hiyo hakuna nini, starehe za dhambi zinakaanga permanently ama kwa muda mrefu. It is only the blessings of God that they are permanent. Ni baraka za Bwana ndiyo za milele. Romans chapter 8. Romans chapter 8 verse 1 inasema, therefore now there is no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh but after the Spirit. Unajua hazina ya dhambi ama tamaa za dhambi zinakupatianga starehe kwa hiyo dakika, Dakika ingine zinakupatia condemnation. Una feel guilt, una feel condemned, una feel hurted. Hata sasa ninapoongea, najua kuna watu kwa service. You have come into the service but you are hurted. You have come to the service but you are feeling guilt in your heart. You are feeling some condemnation. But the Bible says, therefore now, there is no condemnation to those who are in Christ Jesus. Hakuna tena hukumu kwa wale watu walio ndani ya Yesu. When you come to Jesus, he will cleanse you. When you come to Jesus, he will sanctify you. When you come to Jesus, he will wash your sins away. He will set you free and you will live a good life. Utaenjoy maisha. Maisha mazuri ni ndani ya Yesu. Kama kuna pali watu wanaenjoy maisha ni ndani ya Yesu. My point number 3. Niendelee. Point number 3. He regarded Christ's disgrace to be of greater value, riches, than the treasures of Egypt. Aliona ama alichukua kwa heshima yale mateso ya Kristo kuwa ni ya umuhimu sana na utajiri mwingi kuliko hazina za Kimisri. Nataka niseme kwamba Kristo alikufa kwa sababu yangu mimi na wewe, na alitolewa kama sadaka. He was a sacrifice. He was a lamb that was taken to the slaughterhouse because of my sin and your sins. Na wakati tunapoona Yesu akiwa katika hiyo hali, tunagundua kwamba tunastahili kukimbia kwake kwa msamaha. Nataka niseme kwamba kama kuna sacrifice iliyotolewa katika ulimwengu wote ni sacrifice ya Yesu. Hakuna mtu angejitoa kufa kwa sababu ya dhambi zetu, lakini Yesu alijitoa. I pray that God may help us. I pray that God may strengthen us. Ninaomba Mungu atusaidie tuone hazina iliyo ndani ya Yesu na utajiri ulio ndani ya Yesu kuliko hazina zilio katika Misri. Joel chapter 3 verse 14 inasema, multitudes in the valley of decision. These are people who are in the valley of decision. And multitude of people, they are undecided. They don't know whether to serve the Lord or not. The Bible says they are in the valley of decision. They don't know what to do. Some of them, their business has been closed because of the COVID-19. They are in the valley of decision. Some of them, their marital life has been affected by the COVID-19. But the Bible says, for the day of the Lord is near in the valley of decision. Therefore, you have a time to repent and come back to the Lord. Ninataka kusema kwamba kwa sababu siku ya Bwana inakaribia, the best thing we can do is to come back to the Lord. Run to the Lord. Come to Jesus. He is our helper. Come to the Lord. He is our shepherd. Come to the Lord. He is our stronghold. Come to the Lord. He is our hiding place. Tukimbilie Bwana maana ndiyo Mwokozi. Hatuwezi kujiokoa. Lakini watu wengi wako hapo in the valley of decision. You don't know what to do. You don't know the step to take. But the Lord is saying tonight, He is your helper. He will help you in Jesus' mighty name.